Habari ya asubuhi. Nataka kuchukua nafasi hii niseme asante kwa nyote wa watazamaji, wasikilizaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Wale ambao mumenitumia comments, pia nashukuru wale mmenitia moyo. Ni hali ya kawaida ya kwamba tukifanya na watu lazima tuwe na moyo wa kuweza kutarajia watu wa kila aina. Kuna wale wanapata ujumbe lakini hawaelewi. Kuna wale wanapata ujumbe na wanaelewa. Na kuna watu ambao handling wenzao hata kama kuna makosa hawajui namna ya kuingiliana na kuhandle na watu. Biblia inasema jawabu la upole hutuliza hasira. Sasa watu wengi ambao mmenijibu hapo, mumetuliza hasira niliyokuwa nayo, na hata wale ambao walihusika katika mimi kuchochewa kuzungumza namna hiyo katika video ambayo imepita, wameomba msamaha na nimesamehe pia. Nimesamehe, ila nimetaka tu kuwafundisha kwamba haya mambo, angalia miaka ya mtu, angalia mtu vizuri, sikiliza mtu vizuri. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa mwisho ama final decision katika maisha ya mtu. Ni Mungu ndiye ako na final decision, maamuzi ya mwisho katika maisha ya mwanadamu yoyote. Maamuzi ya mwisho yako na Mungu. Unaweza taka kusaidia mtu na hekima ulio nayo na maarifa ulio nayo, na huo una huo uwezo wa kusaidia, lakini Mungu akikataa, hata mwenye kusaidiwa itabidi aseme kama Mungu amekataa, wachana nayo. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba si zote tunatumika katika karama mbalimbali na vipawa mbalimbali, na tumeitiwa miito tofauti tofauti, tumepewa elimu tofauti tofauti na Roho wa Mungu na kuwezeshwa kwa mafuta na uwezo wa Roho wa Mungu kwa njia tofauti tofauti ya utendaji wetu, lakini sote tuko chini ya mamlaka ya Mungu peke yake. Hivyo basi naweza nikawa na uwezo niinue hii chupa niweke hapa, lakini nguvu za Mungu ziitoe pale zirudishe hapa, iwapo Mungu hataki. Kwa hivyo sote tunyenyekee kwa Mungu na tuone kwamba Mungu ametupa karama na vipawa kama hivi ili tuweze kujengana, tuweze kusaidiana, kutatua matatizo ya wenzetu tukiwa na mioyo misafi, na wale ambao tunatatulia pia watupatie nafasi ya sisi kuwatatulia kwa vile elimu tuliyoipata na mwelekeo tunaopata kutokana na Roho wa Mungu. Kwa hivyo karibuni nyote, nitaweka matangazo. Narudia matangazo niliyoweka jana. Watu wa Nairobi, iwapo kuna mtu yeyote ako Nairobi na ako karibu na Nairobi hapo na angetaka kuonana na mimi kuhusiana na product zangu au mafundisho niliyofundisha au huduma ambazo unaweza kuhitaji za kiroho, basi nawatengea tarehe 20 siku moja peke yake. Nawatengea tarehe 20 siku moja mwezi huu wa 12. Tarehe 20 siku moja peke yake mwezi huu wa 22. Mwezi huu wa 12. Ninatenga hiyo siku, itakuwa kuanzia saa 2 asubuhi na mpaka saa 11 jioni. Hiyo ndio itakuwa mwisho. Saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Hiyo ndio itakuwa mwisho. Na mahali penye nitakuwa pia nitaeleza, lakini nitaeleza kivipi? Nimesema watu wanaotaka kuhusika na mimi Nairobi kwa tarehe hiyo, lazima nipate confirmation zao za booking tarehe by tarehe 19. Ikifika tarehe 19 na sijapata, Basi tarehe 20, I'm sorry, sitaweza. Kuna wale ambao niko na kazi ambao nilikuwa niwahudumie, lakini bado sijaweza kumalizana na hizo kazi zao, basi itabidi nipitie huko Nairobi kwa individual kwenda kuhudumia wale ambao niko nao kwa list, lakini sitaweza kuja officially kwamba naona watu wote, na hata watu wote watakapopatikana sitapata nafasi mimi, kwa sababu nitakuwa sijaandaa nafasi ya kuonana na watu. Kuna watu ambao nilikuwa nihudumie, na siku hiyo nilipokuwa hapo Nairobi mvua ilikuwa nyingi, na pia wao wenyewe pia walikosa nafasi ya kuweza kuniona, na huduma zao wengine waliweza kulipia huduma zao, na wengine walikuwa hawajalipa, ila dimensions zingine zikawa zimetokea. Kwa hivyo watu kama hao, nikiwa niko na contact na wao, hata wakisikiliza hii video wanajijua. Ikiwa sitapata by tarehe 19 orodha ya watu, naitwa fulani, niko Nairobi, ningetaka kukuona kwa huduma fulani ama kwa matatizo fulani, na wanafanya booking, kwa sababu kuniongelesha na mdomo sitaweza kuamini hilo. Booking ndio nimesema watu watabuku na 2,000 ama 3,000. Tafuta 3,000, 2,000, unafanya booking, meaning ya kwamba unatuma hiyo pesa. Utakaponitumia wakati ambapo unakuja katika hiyo arena, haitakuwa imeenda hivyo. Hiyo pesa ukinitumia, ukikuja pale unapata nafasi ya kuongea na mimi, basi kama ni product utakuwa unachukua, nitaongeza kwa hiyo pesa, itahesabiwa pamoja na hiyo. Kama ni service utakuwa unachukua, italipiwa pamoja na hiyo, itahesabiwa na hiyo. Unaelewa? Sasa haitaenda bure kwamba umenipatia. Mimi huwa siombi watu pesa. Mimi huwa siombi pesa. Mimi nafanya kazi yangu na huduma yangu nafanya, alafu watu wanalipia. Watu wanalipia. Unaelewa? Kwa hivyo hiyo yenye utakuwa umetumana kwa registration ni kumaanisha tu kwamba uko serious, utakuwepo. Ndio maana umetuma hiyo hela. Usipotuma uniambie maneno matupu, basi mimi sitaamini, kwa sababu Nairobi nimeshakuwa sasa mara tatu. Nimeshakuwa mara tatu na nimeona tabia zenu zinakaa karibu hazieleweki. Majority, watu wachache sana wako na utu pale na wanafanya mambo, lakini majority ni watu wa michezo tu, watu wa michezo. Mimi ni mtu wa rohoni, spirituality. Sijazoea games za mnafanyia wahubiri, wachungaji wa kawaida, hapana. Mimi si mtu aina hiyo. So ninaomba kama tutaweza kuelewana, iwapo unanihitaji nikusaidie, nitakuja na nikusaidie, na wewe unilipie gharama zangu. Manake mimi nafanya kazi yangu na wewe unalipa services. Sawa? Haya. Huduma ambazo nitarudia kuwasaidia ni huduma kama una mambo ya tenda. Wale mnataka tenda, unataka tenda. Na nielewa. Mambo ya tenda, contract, unataka, basi mwaka tunapoanza ni mzuri. Nitaweza kuangalia vile nitaweza kusaidia wale mnahusika na mambo ya tenda. Wale mnataka kuwa famous, kisungu tunaita celebrate. Sasa hakuna haja ya kwenda kwa wachawi nini nini kutafuta huko ndani ndani nini. Kuna maarifa yanayotokana na neno la Mungu na uwezo wa Kristo, unaweza ukakufanya bila mtu kudai sadaka za kibinadamu ama sadaka za kiajabu ajabu. Nenda kalale na wazimu ndio uwe na pesa, ama ndio ukuwe famous, ndio uwe na nguvu, ama katokee mamako mzazi. No, huo ujinga jinga, madharau wa shetani anayedharau wanadamu na kuwanyanyasa wanadamu inafika kikomo. Tafuteni Mungu na nguvu zake, mtapata kupata maarifa haya.
Narudia, tafuta Mungu na nguvu zake, na hilo linawezekana. Sababu number one, uelewe kwamba kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, Marko 9 mstari wa 23, maandiko yanasema kama ukiweza, mambo yote yanawezekana kwa mtu yule aaminie. Kwa hivyo mimi naongea na wewe na ninamwamini Mungu ambaye anaweza amrisha pepo lenye limetumwa kukuua likafanya ulinzi katika mlango wako. Pepo lenye limetumwa kukuua, yani namwamini Mungu ambaye anaweza kuamrisha maadui zako waliokuja kukuua wasimame wawe walinzi wako wa kulinda maisha. Naamini kwa Mungu yule, naamini yote yanawezekana. Kuna watu ambao niliwaambia kuna huduma za kutoonekana, huduma za kutoonekana, na kuna vitu vingi ambavyo nimesema hapa, lakini wengi wenu mumekuwa mkitaka hizi huduma na sijui hamuelewi hizi huduma ni aina gani, kwa sababu mtu aniambia mimi nataka hiyo na anakaa hivyo, kimwambia gharama yake ni hii, anasema gharama, oh, ulikuwa unataka bure. Hii umefundishwa wapi na pasta gani ambao umeenda kwake kaabudu akafundisha hii? Huo mwangalifu nani kwa kitu, na huwezi enda kwa duka la mtu namwambia mimi naona hii V8 ndio nzuri, nataka hii, alafu anakuambia hii ni milioni 14. Mimi nilikuwa nafikiria ni 20,000. Hiyo si ni michezo wewe. Ukitaka kitu chunguza kwanza, uangalie gharama yake uone, na ukitajiwa gharama usidhihaki, uwe mwangalifu, manake hizi vitu si mchezo. Kuna watu walikuja kwangu walinipigia simu kutoka Italy, wakawa wanataka manto niwatengenezee spiritual protection mantle. Manto hizi huwa mara nyingi tunapatia wa VIPs au ma celebrate na wa politicians, mapastors na mabishop, maprophets, apostles, na prominent people katika area za kibiashara, watu wakubwa kubwa hawa walio na mali. Wana uoga mwingi kuhusu maisha yao, wanahofia kama watakuwa salama, hivyo wanakimbilia vitu kama manto tuwatengenezee. Sasa manto moja nilitengeneza na nikawa nauza 150,000. Hiyo ni kama $1,400, $1,400. Let's say $1,500 ndio pesa ilikuwa kwa kizungu. Sasa mtu mmoja akasema ni pesa nyingi sana, yeye hawezi nunua hiyo. Ni akaoda, kaenda South Africa kaoda huko, wakamwambia 1.5 million ya Kenya. Akaenda Nigeria akatafuta watu Nigeria, akafanya order kule, wakamwambia atalipa 1 million in Kenya shillings. Yani ninawatajia hivyo kwa sababu naongea Kiswahili, lakini ni $10,000 in Nigeria and then in South Africa ni $15,000. Now na kwangu ilikuwa $1,500. Look at that. Ajamaa alizunguka, ilibidi tena arudi, akaniambia sasa naomba mimi nitoe kwako kwa sababu bwana nimeshangaa. Alafu zile ingredient ambazo zinakuwa natengeneza uwezo wa ile mantle inaweza fanya kazi yangu ilikuwa ina cover sehemu kubwa na vitu unique hata kuliko zile ambazo walikuwa wameoda. Sasa aliporudi kwangu ikabidi nimwambie sasa itabidi nikutengenezee, sasa zimepanda. Hii muda ulipoenda hivi ukarudi, nimepandisha sasa ni 200,000 which is $2,000.
So nilipomwambia $2000 hakubishana, alisema hata ukisema 3 nitalipa tu, lakini umesema tu niko tayari. Na unajua alilipa hizo kwa sababu alikuwa ashaona, alikuwa mara ya kwanza alidharau, alifikiria niko juu. Kumbe akaona hapana, huyu mtu moyo wake ni kama kusaidia watu. Sasa kuna huduma ya invisible, yani unaweza kuwa mahali kwa meeting lakini usionekane, lakini unasikiza kila kitu. Unaona vile technology inaongezeka, watu wanaweka ma small camera katika manyumba, hata unakaa kwa ofisi na unaona boma lako lote, unaona kila kitu kinaendelea. Na hizo vitu zote wapendwa, zinatokana na maarifa ya kiroho. Hizo vitu zote mnaona technology hizi, unaweza keti hapa ukaona kila kitu kwa boma yako na umeketi hapa kwa ofisi. Hiyo vitu yote ni mambo ya spiritual. Sasa tukiileta katika mafundisho ya spiritual, wengi hawawezi jua mpaka tukae katika masemina, tukae katika mikutano yetu ambao tumejaliwa kujua mambo hayo, na ndio tunaweza kuwafundisha. Ila hapa nawaonyesha tu kwamba hizo huduma inapatikana. Ukitaka mambo ya miujiza jiza, lakini nashauri wale mlio katika eneo hili, miujiza ni vizuri iwe halali, na ndio nafundisha hii miujiza. Mambo ya halali ya miujiza iko. Mtu amekuwa kiwete hapa, na atakapoinuka mbele ya watu, isiwe kwamba ilikuwa imefanyiwa ukarabati, isiwe kwamba mliongea na yeye awe kiwete alafu atakapopona ndio ata nini, na kumbe alikuwa ni kiwete, si kiwete. Naomba sisi wahubiri ambao tunatumia hizi karama za miujiza na healing na power, naomba hivi, naomba hawa watu ambao wanapona katika viwete na vipofu na paralytic, all these people ambao ni miujiza inayofanyika ya uponyaji inayoonekana kwa nje, naomba hawa watu wawe wanajamii zao ambao wanawajua kwamba wamekuwa na matatizo haya kwa muda. Kusiwe na stage manager people, vitu hivi vya watu kufanya, kwa sababu really power is there, the grace is there, the anointing is there, kibali kiko, neema iko, mafuta yako. Na ukimuuliza Mungu kama amekuassign na amekuita katika eneo hilo, niko na ukweli kabisa, God will do it. God will give it to you. Mungu ataifanya. Lakini tukiweka ukora, ujanja, na tunachukua vijana tunawalipalipa huko nje, wanakuja kufanya ukarabati mbele za watu, ili sasa ionekane kwamba ninatumika sana, God will judge us. Sasa ninyi ambao mna uwezo, mnataka karama hizi, uwezo wa uponyaji, uwezo wa miujiza, uwezo inapatikana, lakini tutakutengeneza zaidi. Tutakutengeneza ni service ambayo inahitaji preparation, uandaliwe vizuri, utengenezwe vizuri, na hata power ikiingia juu yako utaona kabisa, na itakuwa genuine. Hakuna tuna sacrifice mamako ama ndugu yako ama nani, hapana. Genuine power, genuine power. Now there is huduma za kurejesha vitu ambavyo vimeibiwa, land, magari, nini, property, vitu kwa boma, kwa maduka, kwa maboma, kwa manyumba. Huduma ya kufanya mtu aliyeiba arudishe mwenyewe, hilo pia linawezekana. So men and women of God, I want to appeal to you by the grace of God ya kwamba masaa imefika, kilio chenu kimesikika, na aonaye sirini amesikiliza na akasema, hapana Musa, nenda ukamwambie Farao achilie watu wangu waende free, maana kilio chao kimefika kwangu na nimesikia. Akishasikia anatumanga mtu kama vile nimetumwa, Anakuja mtu aliye na ufahamu, anakuja mtu aliye na hayo mafuta, anakuja mtu aliye na karama ambazo wanadamu hawezi kufafanua. Anakuja kwa karama ambazo wengi mnazijua vibaya. Petro alijua kwamba wanyama wachafu hawawezi kulika, lakini kwa maono akaamrishwa na Roho kwa sauti akaambiwa, usiite vilivyotakaswa nilivyovifanya visafi vichafu. Maandiko yanasema hiyo maono, Petro alikuwa analala akiwa na njaa kwa nyumba ya Tana, ule Simon Mtana wa Kirene. So nataka niwaeleze hivi, unaweza kuwa mtu wa Mungu, unaweza kuwa nabii, unaweza kuwa unaona kabisa, lakini hujaelewa, sababu huduma za Mungu ni nyingi, na si lazima kwamba kama atanitumia hivi lazima akueleze ndio ujue. Kuna vile atanitumia na ni mimi ndio nitajulishwa, kwa sababu mimi ndio naandaliwa kutumika hivyo. Na wewe kama ni mhubiri, mchungaji, nini, ukiwa na Kristo na neno la Mungu liingie ndani yako, utajua kwamba God is a God of diversity. Sasa Eliya alikuwa nabii wa kweli, lakini alikimbia mbele ya mchawi, na ameshawaua manabii wengi, lakini anakimbia mbele ya mchawi. Aliua manabii waovu, lakini mchawi yule alikimbiza yeye Jezebel, mpaka Eliya akasema anataka afe. Ni yeye peke yake nabii amebaki. Ana macho ya unabii lakini haoni kama katika ulimwengu wa roho kuna manabii. Mungu akamwambia, basi ninao wengi sana, hata 7,000 ambao hawajapiga magoti kujichafua. Sasa nawafunulia tu muweze kuelewa hizi huduma ziko za halali, huduma za kweli. Mtu anaweza kuiba vitu vyako na unataka aregeshe mwenyewe, hizo huduma ziko. Unataka biashara kuboom inuke kabisa, hata angalau tunaelekea katika hii nini inaitwa nini 2020, 2024. Hii mwaka tunamaliza 2024. Sasa kuna 2025 tunaingia, tumebakisha 2 weeks hapo. Mungu atusaidie. Mwaka huo ulete faida na baraka kwenu nyote ambao mnafuata Dr. Wilson Swahili Channel. Mungu awafungulie milango na awawezeshe. Biashara inaweza kuboom kwa muda mfupi kuanzia 48 hours. Kuna hizo service kwa masaa 40 na nini? Masaa 48 kuendelea juu. Huduma hizo zinaweza kupatikana. Kama kuna chama yoyote ama katika taifa lenu kuna politician ama company ama anywhere ambao kuna kitu inaitwa election, mnafanya election katika unataka kuwin ama pengine vitu kama nomination, you want to win a nomination also, kuna vile inaweza kusaidia, alafu ukachaguliwa, sauti yako ikawa ndio inaongoza, unakubalika. Unaelewa? Kuna watu ambao mnazoea habari za kuangusha watu. Kuangusha watu si always kwamba ndio kitu ya sawa kwa kanisa, ati watu wakianguka wamepokea. Kuna watu wanaweza angushwa na mashetani. Mapepo yanapotoka watu wanaanguka. Kuna watu ambao wanaangushanga, wanasukuma wahubiri. Kuna wale wahubiri wanaombea watu, wanasukuma watu ili watu waweze kuanguka, ndio ionekane kama ana power ya Mungu. Kuanguka chini kwa mtu haidhihirishi kwamba una nguvu za Mungu. No. Na demonstration of the power of God is not in falling down. Hapana. Is on healing and producing people. Kama ni watu ambao wamefungwa wanafunguliwa kimaisha, si mapepo tu. Maana mapepo kutoka haimaanishi kwamba ni una nguvu za Mungu. Mapepo huwa inatoka kwa watu ambao wanamwamini Kristo. Na sote wa Kristo tuna expectiwa kuwa na nguvu za Mungu, kwa sababu Christianity It means a demonstration of the power of God in the mortal body on the face of the earth. So when we are Christians, kama tuko Wakristo, we are expected to have God's power and also God's wisdom, hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu. Hivyo basi, Paul anawaambia wa Korinto ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Hilo neno linamaanisha Christ is the power of God, yani Kristo ni nguvu za Mungu. Ni Greek. Christ is a Greek word, inamaanisha nguvu za Mungu na hekima ya Mungu. Sasa ikiwa Kristo ni nguvu za Mungu na hekima Mungu, Paul alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema mtu akiwa ndani ya nguvu za Mungu na hekima ya Mungu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote anapita, tazama anakuwa mapya. It's not talking about ukiwa ndani ya Yesu, na Yesu ni body, lakini ukiwa ndani ya Kristo, the inner power of God, then you will have the wisdom and the power of God, you become a new creature. Sasa kuangusha watu si ishara kwamba una nguvu za Mungu. Kuna watu wanaanguka kwa kusukumwa, kuna watu wanaangushwa na mapepo, kuna watu wanaanguka kwa uoga. Anaona pastor anasukuma sukuma watu, hata yeye akifikiwa anaanguka ili asije akasukuma na haraka na nguvu. Alafu kuna namba 4, watu wanaangushwa na nguvu za Mungu, slain by the power of the Holy Spirit. Sasa mtu akienda chini by the power of the Holy Spirit hawezi rudi ameamuka akiwa normal. Lazima transformation and changes lazima itokee kwa huyo mtu. Kama alikuwa mgonjwa akiinuka amepona, lazima kuwe na tofauti. Lakini mtu anaenda chini na anarudi vile na anatembea vile na anaishi vile, na tulionyeshwa kwa TV, tulionyeshwa wapi kwamba fulani amepona, fulani amepona, alafu akirudi anaenda kufa. Hizo ni fake na ni vitu ambavyo Mungu atajaji, na tuachie Mungu. So wonders, healing and fall, making people fall, healing power, all those zinapatikana, lakini kuna vile unaandaliwa. Unajua kuna wahubiri ambao mmefungwa na ndio maana hizi vitu hazitendeki. Na wewe ni pastor, unaombea watu, wewe ni mhubiri, wewe ni nini, lakini umefungwa na maeneo fulani fulani. Sasa unakuta kwamba huwezi saidia mwili wa Kristo, huwezi saidia watu, sababu wewe tayari sehemu hizo ambazo watu wanataka kuwasaidia wewe umefungwa tayari. Maana nataka kuambia ukweli, mtu hupeana kila akonacho. Mtu hupeana kila akonacho. Mhubiri ama mtu wa Mungu akisimama kuombea watu na kuhudumia watu, anapeana kila akonacho. Kama ana mafuta haya atapeana, kama hana hakuna kitu anaweza peana. Sasa kulete mali, kuna watu wameniandikia hapa, wengine mlikuwa na mabasi, makampuni za mabasi, ma real estate, utajiri wa hali ya juu, mmekuwa juu, lakini saa hii hata baiskeli hauna. Yaani mambo ilienda tu bagara bagara, sijui kama nimetumia neno vizuri, yaani vibaya vibaya hivi hivi tu, alafu unakuta hauna msimamo, hauna mwelekeo, hauna kitu, hauna kitu kwa maisha. Hizi vitu zote mnaona ni vitu vinaweza kuja, alafu tena muda mfupi vinaweza toka. Kuna njia ya kuvuta hizo vitu na uvikalishe, alafu kuna njia ya vile unaweza ishi na hiyo vitu vikaburuka. Namba 2, kuna watu wanaweza kukutupia kitu ukarogwa na vitu vikaenda. Kuna watu wanaweza fanya ukadidimisha mali yako ikaenda, kama mtu hohehahe, mtu asiye na mwelekeo, mtu ambaye hana lolote, unakaa kama mtu ambaye hakuwa na mali. Sasa kuwarejeshea wale watu ambao mmewahi kuwa na mali, mmewahi kushika hola nyingi, mmewahi kushika magari, makampuni, na umerudi kwa madeni, umerudi kwa shida. Ninaweza kuomba Mungu na wewe na kufanya kazi ya kiroho kwa kipindi fulani, nikakurejeshea. Nataka munielewe ya kwamba I don't use magic Powers. I use spiritual genuine power. Therefore, ninafuata misingi na mafundisho na mwelekeo wa maadili ya ufalme katika neno la Mungu ndio uweze kusaidika. Naweza kwenda na wewe bega kwa bega nikakusaidia ukawa restored. Ayubu 20 mstari wa 15, neno la Mungu linasema amemeza mali lakini ataitapika, na kama hataweza kutapika, Mungu atailazimisha kuitoa katika tumboni mwake. Kuna watu mali yenu imemezwa katika hali hiyo, kiuchawi, kiurogi au kitabia, katupiwa ukawa na tabia ovyo ovyo, ukapoteza vitu ambavyo vilikuwa vya dhamana. Naweza nikakurejeshea. Amemeza mali na ataitapika. Sasa aliyemeza mali yako, kuna huduma nitafanya, wanatapika yote na itarudi kwako. Kwa hivyo hili linaweza kufanyika kutoka siku 4 kuendelea mbele. Kwa nini siku 4, wengine siku 3, wengine 4, wengine 7, wengine 21, wengine mwezi 2, wengine miezi 3, wengine miezi 6, ndani ya miezi 6. Unajua kwa nini tofauti tofauti? Kwa sababu elementi zenu, vipengele vyenu havifanani. Na hizi shida vilivyoingia, hizi shida hazikuingia kwa aina moja. Kuna matatizo tofauti tofauti yaliyosababisha shida zikaingia. Kwa hivyo lazima kila mtu abebe msalaba wake, kila mtu atatuliwe kivyake, kila mtu apewe njia kivyake. Unaweza meza dawa ya mtu mwingine ambaye alimeza akiwa na ishara hizo hizo konazo. Mtu mwingine alipona, lakini wewe ukameza ukakosa kupona. Ni kwamba vita vyako si vita vya mtu yule mwingine. Ni lazima tusikize kwa Roho wa Mungu atupatie ideas na mwelekeo kuhusiana na matatizo ya watu walio mbele yetu. Mungu atusaidie. Kuwa tajiri kwa muda mfupi si picha mzuri, lakini inawezekana, kwa sababu hata Mungu akikuinua leo, ulikuwa chini na kesho akakuweka juu. Huko chini historia yako inajulikana. Kwa hivyo Mungu anaweza kubadilisha maisha yenu na akawafanya mkawa matajiri. So utajiri haujafungiwa watu fulani peke yao. Hata wewe ukitaka, Mungu anaweza kupeleka katika viwango hivyo. Lakini ujue unapoanza kuwa tajiri, utatengeneza marafiki wengi na pia maadui wengi. Kupitia kwa utajiri unaweza kuwa rafiki wa watu, na kupitia kwa utajiri pia unaweza kusababisha wadui ukaongezeka sana. Kwa Mungu akusaidie na Mungu akubariki katika hali hii ambayo tunazungumzia. Bwana akuwezeshe. Kwa wale wadada ambao ni matasa, hamzai, nasumbuka na mambo ya kuzaa, ningependa ni waambie neno moja kwamba kuna uwezekano wa kukusaidia mambo ya kupata mtoto. Kuna uwezekano ukasaidika. Hiyo neema pia iko na Mungu anaweza kuwasaidia kwa muda mfupi. Unataka kuuza property, wale ambao wanataka kuuza property pia, vitu kama magari, vitu kama mashamba, vitu kama maboma, nyumba, si kitu rahisi. Kuna njia ya kutumika ndio uweze kuwa na kuharakisha vitu kama hivyo. Kwa wale walio na matatizo hayo pia naweza kuniona, tuma message zenu alafu niweze kuona tunasaidianaje, nikikupatia mwelekeo uonyeshe dalili ulikuwa unataka. Maanake hizi vitu zote ninasema hakuna kitu ambacho ninafanya bure. All of them is money. All of them is money. Yote ni pesa na yote inalipiwa. So wewe kama unaona uwezi.